Idara ya upelelezi wa jinai DCI imewataka wabunge wawili Caleb Kositany na wa Soy mwenzake Kapsaret Oscar Sudi na spika wa bunge la kaunti ya Uasin Ngishu David Kiplagat kufika mbele yake kuhusiana na kushambuliwa kwa ndege ya Raila Odinga katika kaunti ya Uasin Ngishu hapo jana.
Watatu hao wametakiwa kujisalimisha katika makao makuu ya idara hiyo ya eneo la Rift Valley kesho saa 3. Hayo yamejiri huku polisi wakiwakamata washukiwa 15 kuhusiana na tukio hilo. Hii hapa taarifa kamili.
Polisi katika eneo la Iten, kaunti ya Uasin Ngishu, wanasema wanawasaka wanasiasa wanaotuhumiwa kupanga kisa ambapo ndege ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga ilishambuliwa kwa mawe katika eneo la Soy, kaunti ya Uasin Ngishu. Kamishna wa Uasin Ngishu Stephen Kihara anasema washukiwa 14 wamekamatwa kufikia sasa.
And we have been able to arrest 14 out of the youth that participated in the throwing stone yesterday.
Kulingana na maafisa wa polisi, baadhi ya vigogo wa kisiasa katika eneo hilo wametuhumiwa kuhusika na kisa hicho na kukamatwa kwao kutakuwa funzo kwa wanasiasa wengine wenye nia sawia na hiyo.
We are sure we are going to land to one of the leaders who is likely to have organized that group. And it will be a lesson to all of them.
Wabunge wawili kutoka kaunti hiyo, Caleb Kositany wa Soy na Oscar Sudi wa Kapseret, pamoja na spika wa bunge ya kaunti ya Uasin Ngishu David Kiplagat, tayari wameagizwa kufika mbele ya idara ya upelelezi DCI kuhusiana na kisa hicho. Wabunge hao wanatakiwa kufika katika makao makuu ya DCI. Gavana wa Uasin Ngishu Jackson Mandago, hata hivyo, amejitenga na madai ya kuhusika na vurugu hilo.
Junet Mohamed and Babu Owino should be grateful to Mandago. If I was a politician who just thinks about political divides and does politics of hatred and violence, I would not have given them my car. I don't know how Junet forgets so fast that when they were alighting from the helicopter, it's actually my car that brought them to the venue. And it is my same car that took them to the helicopter. And my own car was stoned. So how can I be organizing violence against my car and my security?
Waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i aliagiza maafisa wa polisi kuchunguza na kuwakamata wahusika.